Ya, kama nilivyokuambia bado tuko hapa bana Singida maeneo ya stendi ya zamani ambapo pia tumekutana moja kati ya shabiki, lakini pia kwa tetezi nilizozisikia bana yeye ni kocha. Sasa tuambie bana, ni kocha ni kwamba unakufahamu kwa jina kama nani?
Kwa hapa Singida mjini wanifahamu kwa jina la Juma Mgunda Guardiola Mnene.
Juma Mgunda, sema mwanangu kweli kimwili fulani kama Mgunda kabisa.
Kama Mgunda mwenyewe.
Alafu nasikia jana umechukua ushindi.
Eh bwana, jana nimekuwa bingwa wa wilaya FA CRDB. Ndiyo, nimechukua kombe.
Ilikuwa ni ligi ya mkoa.
Hapana, ilikuwa ni kwa ngazi ya wilaya.
Ngazi ya wilaya.
Ndiyo.
Lakini pia leo ni Singida Big Day wanaita, yani Singida kubwa, lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanatamani kwenda kuangalia bana michezo hiyo ambayo inategemea kwenda kwa. Kwanza vipi wewe, vipi unaingia leo?
Ah bwana, mimi naingia mapema sana.
Lazima uingie.
Tukaangalie vijana wetu, si unajua wale ndo wakubwa wetu, na pia kuna vijana mimi nawafundisha wamechaguliwa kwenye timu ambayo ni Singida Black Star under 17, under 20 ambao mimi nataka nikaangalie sasa kile nilichowafundisha wanakwenda kukifanya. Ndio.
Tamasha hili limeleta mabadiliko gani kwa upande wako wewe kwa mkoa wa Singida?
Yaani in short kidogo watu ukiangalia biashara za watu zinaenda, watu ni wengi. Yaani in short kila kitu kipo sawa sawa yani. Ndio.
Kwa hiyo kuna faida yote ambayo pia Singida kama Singida wanaipata au watu ambao wanapata ukiachana na biashara ambazo watu wanazifanya pale?
Ndiyo, binafsi kwa faida ambayo mimi naipata, ninajivunia pale napoona kwamba vijana wangu wamepewa nafasi ya kupambana kwenye hizi timu kubwa, mfano kama Singida Black Stars under 20, under 17. Yani in short najivunia pale napoona kwamba vijana wangu wamepata nafasi ya kwenda kuonesha kile walichonacho ili waweze kufikia ndoto zao.
Mashabiki pia wa Singida Black Stars tunajua kabisa kwamba timu ilinunuliwa, imetoka, ilikuwa inaitwa EF mara ya kwanza, sasa hizi imebadilishwa jina. Sasa nafikiri watu watakuwa na ule ule mwamko wa mara ya kwanza kutokana na timu yao baada ya kuuzwa kuja kwa timu nyingine, kwa sababu nakutana na wachezaji wengine wapya, kwa mashabiki tena upya. Unafikiri mashabiki wataipokeaje kwa namna hiyo?
Yani in short mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa kwa sababu wao wenyewe naamini viongozi wa Ihefu kama ilivyokuwa hapo mwanzo, naamini ni watu fulani hivi waelewa sana, kwa sababu baada ya kuona kwamba Ihefu haikuwepo hapa, ilikuwepo Mbarali kama sikosei, na wao baada ya kuwa wameleta hapa wakaibadilisha jina wakaita Singida Black Stars. Yani ni viongozi ambao wanakwenda na wakati. Afu kingine, yani huu mfumo walioanzisha kwamba tutafute vijana wa under 17, hawakuchukua kijana yoyote wa nje ya mkoa wa Singida. Kwa walitumia mbinu kwamba ngoja tuchukue vijana wa hapa hapa ili na wananchi wa humu humu waweze kuifuatilia timu yao. Kwa kuna wazazi wametoka wilaya tofauti tofauti, Manyoni, sijui Mkalama, sijui wapi wapi, ili waje kuona vijana wao. Kwa hiyo kile kitendo walichokifanya kimewafanya kiwavutie wenyewe kuifuatilia Singida Black Stars.
Hivi kuna kasiri gani hapo katikati ya Singida Big? Kwa sababu kila timu ambayo inakuwa inatokea hapa lazima neno Singida liwepo. Wakati tunajua kuna timu pia nyingi ziko kwenye mikoa mingine wanaita EF, sijui zingine zinaitwa kama hivyo Yanga, Simba, lakini Singida kuna nini mpaka kila timu itakayokuja hapa lazima jina Singida liwepo?
Watu wanaupenda mkoa wao, si unajua. Afu pia ni biashara. Yaani ni kwamba viongozi wa mpira sivyo wanakwenda na wakati, kwamba kama timu itakuwa inaitwa labda Dodoma Jiji halafu niishi Singida, in short wananchi hawataifuatilia Dodoma Jiji. Ndio.
Asante, shukrani sana.
Nashukuru sana mzee.